Umesema vizuri pale mwanzo kwamba mlihitaji kuweza kufahamu miradi hii, na sisi tumeandaa ratiba na utaratibu wa kuzungukia miradi hii, lakini niseme tu miradi hii ambayo tumetembelea si miradi yote. Orodha ya miradi ambayo tulitarajia kutembelea ilikuwa 11, lakini na hiyo 11 tulikuwa tumeacha miradi mingine mingi. Kutokana na muda na shauku mlioionyesha wakati mnatembelea miradi mbalimbali, tumetumia muda mwingi katika baadhi ya miradi. Kwa hiyo haikuwezekana kutembelea miradi yote 11, tumetembelea miradi 7, lakini wakati tunapita tumeona miradi mingine mikubwa. Kwa mfano barabara ya Ali Hassan Mwinyi tumeona pale Victoria na Mwenge, ni mradi mkubwa vile vile ambao tumepita tumeona. Kwa mimi kwa niaba ya uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, ambaye wakati wote mmekuwa mkimwombea na kuhakikisha kwamba Mwenyezi Mungu anampa hikima zaidi, anaendelea kumpa afya na nguvu za kutumikia Watanzania, ninawashukuru sana. Viongozi wa dini mmekuwa ni nguzo muhimu katika mafanikio ya uongozi wa nchi yetu. Kwa miradi hii mlioiona ni matokeo vile vile ya maombi na dua njema mnazomwombea Mheshimiwa Rais wetu. Mwenyezi Mungu anampa nguvu, Mwenyezi Mungu anampa maono mazuri, ndio sababu sasa mnaona tumefika hapa. Kwa hiyo ni vyema kwamba mmeweza kuona wenyewe na kuona kwamba imedhihirika yale ambayo amekuwa akiahidi, basi anayatekeleza kwa vitendo. Na miradi yote hii imelenga katika kuondolea kero wananchi wa Tanzania, hasa wale wanyonge, lakini vile vile ni miradi ambayo inalenga kuiongezea serikali uwezo wa kupata mapato zaidi na uwezo wa kuhudumia wananchi na kuondoa kero zao. Biashara sasa itafanyika vizuri kwa mkoa wa Dar es Salaam, hakutakuwa kuna foleni nyingi, maji yatapatikana vizuri. Mmeona ilikuwa asilimia 72, sasa hivi imefika asilimia 88. Maangalia umeme sasa huu Kinyerezi tu ni uwekezaji mkubwa sana. Tumeona ile stendi ya mabasi ya Mbezi Luis ni stendi ya kimataifa, sio ya mkoa wa Dar es Salaam wala Tanzania, ni stendi ya kimataifa. Kwa hiyo tumeona miradi mingi tuliyopita. Daraja ya Kigamboni pale mpaka kwenye roundabout, unaweza kusema kwamba si Tanzania. Interchange ya pale Ubungo ni vitu ambavyo mtu akikueleza kama hajafika hawezi kuamini kwamba vitu hivyo vinapatikana Tanzania. Kwa mimi niwashukuru sana na niwaombe radhi, tumezunguka na nyie muda mrefu, mmetuvumilia na mpaka sasa tuko pamoja.